Mungu amekifanya kuwa mtumishi wake. Chochote utakachotaka kutumia kwa jina la Kristo linafanya. Na ndio maana anasema kwamba amuru lolote kwa jina lake. Wewe umepewa neema ya kumjua Mungu. Ina maana hiyo neema pekee. Wimbo umetoka kuimbwa hapa kwamba neema yake yatutosha. Hiyo neema pekee ya kumjua Mungu, hiyo neema pekee ya kumjua Kristo. Sikiliza, sababu kubwa ya Mungu ya Kristo kufundisha haikuwa ili watu waokoke tu, hapana, ili watu wamjue Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana ile neno, ile neema ya kumfahamu Mungu tayari imekutoa hatua moja hadi hatua nyingine. Haleluya. Haleluya. Kuna neema pale ambapo utataka kutumia kile ulichopewa. Kuna watu wanalo jina la Yesu kanisani tu, lakini mitaani hilo jina la Yesu halipo. Lakini wanapokutana na shida hilo jina la Yesu halipo. Kuna watu ambao wana jina la Yesu wakiwa, sijui nitumie lugha gani, wakiwa hapa ndipo wanapojua kwamba kuna jina la Yesu, lakini wakitoka hapa hilo jina la Yesu halipo. Utaniuliza kwa nini ninasema hivyo, au utajiuliza mwenyewe kwa nini ninasema hivyo. Nimepata kushuhudia kwamba watu tunashindwa hata kujisimamia katika maombi kwa sababu tunalo jina la Yesu kanisani, lakini ndani mwetu halimo.